Na mwaka ujao 2027, si mimi nitarudi hapa na report card yangu? Si mimi nitakuja kuwaonyesha ile barabara nimejenga? Si nitakuja kuongeza stima ile nimefanya, na ile affordable housing nimefanya, na masoko nimejenga, na kila kiongozi si atakuja hapa na rekodi yake? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, huku Nyeri mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Anachaguliwa kwa sababu ya vitimbi ama kwa sababu ya kazi? Anachaguliwa kwa sababu ya fitina ama kwa sababu ya kazi? Si kila mtu anachaguliwa na kazi amefanya? Si mimi nitakuja niwaambie kazi nimefanya? Si nyinyi mtasahihisha? Kama nimepita mtihani, si mimi naendelea? Ule mwenye kuanguka si ataenda nyumbani? Ni kweli ama si kweli bwana? Tuko pamoja? Kwa hivyo nimeambia majamaa wengine wanajaribu kunitisha hapo. Mimi nimewaambia tafuteni mwingine wa kutisha. Mimi siwezi kutishwa na hawa wananchi. Hawa watu wadogo, hawa watu ambao wananiimbia maneno, siwezi kutishwa. Neguo ama namna gani bwana? Si mnajua tuko na majamaa hapo ati wanajaribu kuniimbia maneno, na watu hawana mpango yoyote. Maneno ya barabara hawajui, maneno ya kupanga affordable housing ya kupatia ajira vijana hawajui, maneno ya kupanga elimu ya watoto wetu hawajui, maneno ya kupanga afya ya Wakenya hawajui. Maneno yao ni tatu. Si watakuja hapa Nyeri? Mimi nasikia wanakuja hapa. Kazi, maneno yao watasema ni maneno tatu peke yake. Watakuja kusema Kasongo, watasema one term na watasema must go. Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Nyeri, hiyo ni kitu ambayo inaweza kubadilisha Nyeri? Ni ujinga si ujinga? Ni upumbavu si upumbavu? Ndio mimi nataka niwaambie hawa jamaa, nyinyi tafuteni sera bwana. Wacheni siasa duni, wacheni vitimbi, wacheni sarakasi, wacheni propaganda. Hawa wananchi wako na akili. Kila kiongozi akuje hapa atuambie barabara gani amejenga Nyeri, maji gani amepanga Nyeri, stima gani amepanga Nyeri, soko gani amejenga Nyeri, affordable housing gani amejenga Nyeri. Kila mtu akuje na track record yake. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania? Tunaelewana? Hebu nione wala anasema tutembee pamoja Nyeri. Nyeri hoye! Nyeri hoye! Nyeri hoye! Ala, yani wacha niwaulize. Wacha niwaulize. Yani ati huku ndio Nyeri? Huku ndio Karatina? Ati huku ndio Mathira? Na nyinyi ndio hawa? Watu wa Mathira mnasemaje? Ati Mathira mnasemaje? Ati Mathira mnasemaje? Hebu nione wala wanasema. Tuko pamoja bwana. Nasikizeni watu wa Nyeri. Watu wa Nyeri. Mnajua mimi na nyinyi tumetoana mbali. Si ndio? Mimi na nyinyi tumetoana mbali. Si ni kweli? Mimi nimekuja hapa Nyeri tangu niwe kabla hata sijakuwa naibu wa rais. Mimi nikiwa waziri wa kilimo nilikuwa hapa Nyeri. Hapa tumejenga makanisa na nyinyi. Hapa tumejenga mashule na nyinyi. Hapa nimefanya harambee ya shule, ni kweli ama si kweli? Hapa nimejenga makanisa na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Hapa nimepanga maendeleo ya barabara pamoja na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Hapa tumejenga masoko na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, ati kuna mtu anasema anaweza kunitenganisha na watu wa Nyeri. Mimi namwambia hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Hii safari tumetoa mbali, hii urafiki tumetoa mbali, na hii urafiki inasonga inaenda mbali. Ni kweli ama si kweli bwana? Nyeri hoye! Tumekubaliana? Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimekuja hapa Nyeri na mimi nataka niwahakikishie watu wa Nyeri, kwa mapenzi ya Mungu, mimi nitahakikisha ya kwamba Naunganisha taifa lote la Kenya, na nitahakikisha ya kwamba watu wa Nyeri wako katikati ya hiyo serikali ya kwenda mbele, kwa sababu you are the people who laid the foundation for this government. Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi nataka niseme asante sana. Niko na viongozi wengi hapa, lakini mimi nimefurahi kufika hapa Nyeri leo. Sawa sawa. Mimi nimewaambia wale wafanyabiashara wa soko pale, wale wa ile soko tumefungua leo, mimi nimewaambia nitatuma huyu wa Mumbi na shilingi milioni 3 waweke stock ya hiyo soko yao. Na mkiwa na maneno ingine yote, mimi niko hapa. Si namna hiyo? Maneno ya Mathira, maneno ya Nyeri, mimi nitapanga sawa sawa. Hii Nyeri tumetoa pesa 21 billion ya kujenga affordable housing, ya kujenga soko 15 na ya kujenga mambo ya hostels ya vijana 7,200 in this Nyeri. Tuhakikishe ya kwamba wakati Nyeri inasonga mbele, Kenya inasonga mbele. Wakati Kenya inasonga mbele, Nyeri iko katikati ya kusongesha Kenya mbele.
Asante, asante sana. Mwisho, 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 watu wa Nyeri, nyinyi mnanielewa?
Mimi nataka niwahakikishie, hata tukienda mbele, mimi nitapanga vizuri, na nyinyi mnaelewa, mimi naelewa siasa kiasi, si ndio? Yaani hata nyinyi mkipima hawa watu wa one term Kasongo na must go wanawezana na mimi? Hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Hakuna mahali wanaenda hawa. I am telling you. Nyinyi mnanielewa? Oh, wacha, mtaona tu hivi karibuni. Tunaelewana? Neguo. Neguo kana tiguo. Wacha nimuite rafiki yangu Deputy President wa Republic of Kenya.
Mathira hoye! Mathira hoye! Mathira mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Andũ a Mathira mũrĩega? Nyinyi ni fire si fire? Nyinyi ni fire si fire? Rais Ruto ni fire si fire? Ati mnasemaje? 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 Ati tamu ni ngapi? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse?